Esma Platnumz amewekwa katika mabano baada ya kuonekana kuwa kile ambacho anamfanyia Uncle Shamte si kitu sahihi sana. Anazungumzia kwamba kile ambacho anaenenda ama anakifanya kwa Uncle Shamte kinaonekana kwamba ni kitu ambacho si sahihi sana kwa washikaji mbalimbali ambazo wanafuatilia hizi michongo. Na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, namna ambavyo anakuwa anaishi na huyu baba yake ambaye ni baba yake ya kambo, anamzungumzia Uncle Shamte. Sasa mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kinaendelea ama kudaiwa kwamba heshima ya Esma Platnumz kwa baba yake sio heshima nzuri sana, kile ambacho kinakuwa kinazaniwa kwamba kila mtu waga anakuwa na heshima fulani hivi kwa yule mlezi ama kwa yule baba ambaye atakuwa anaishi na mama yake. Sasa mambo ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa Esma Platnumz hayuko sawa kabisa na Uncle Shamte baada ya kutrend video ambayo ilikuwa inaonyesha Uncle Shamte yuko na Esma Platnumz, lakini pale katika maongezi ama katika salamu ndicho ambacho kikafanya Kurungwa kusema kwamba hapa kuna namna moja ama nyingine hakuna kitu kizuri ambacho kinaendelea ama hakuna heshima ambayo inaendelea kati ya Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, hakikisha umesubscribe, umelike pia na kucomment kupitia Kim Media. Point ya msingi kabisa ya kusubscribe, unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali kote ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media, tunakusogezea, alafu unakuwa ni wa kwanza kabisa kuenjoy burudani nzuri kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Si ndio? Tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa kupitia Kim Media, na wewe ifanye kuwa ya kwako kwa kushare kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media, si ndio? Una share kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa, alafu rafiki. Mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma pale ambapo utakuwa umeshare, kwa sababu ile burudani nzuri kabisa ambayo unaipata kupitia Kim Media, nazungumzia kwamba zile exclusive story ambazo tunakuwa nakusogezea na mwenzako pia anapata time nzuri ya kuenjoy, si ndio? Mwaka huu 2021, point ya msingi usiwe mchoyo, hakikisha unashare kile ambacho unakitazama, si ndio? Aliyokuambia naye kaambiwa, nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba burudani ya kutosha kabisa, mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia viwanja vya 255 TZ, yani 255 nchini Tanzania, tutakusogezea kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako, asante pia kwa timu nzima ya Kim Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa poa, alafu imekuwa nzuri, alafu imekuwa kizazi, si ndio? Asante na karibu sana. Bana, mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho hakijaeleweka sana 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 katika familia kwa Diamond Platnumz, ama kuna kitu hakijakaa sawa ambacho Wakurungu akasema kwamba hapa kuna namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho kinaenda ndivyo sivyo. Na hii imetokea baada ya video ambayo ilikuwa inaonekana kwamba yuko Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz. Sasa kwenye mazungumzo yao ambayo alikuwa anaongea, kuna kitu ambacho kaonekana kabisa hapa kuna kitu ambacho kimekosekana, na kitu ambacho kimekosekana ni heshima. Pale ambapo imeonekana kabisa Esma Platnumz namna ambavyo anakuwa anaenenda na baba yake huyo akamba hapo ni Uncle Shamte, mambo yamekuwa ni mengi sana kusema kwamba Esma Platnumz ana heshima kwa baba yake wa kambo ambaye ni Uncle Shamte, na sijajua hiyo imekaaje na namna ambavyo inasemekana kwamba kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba Esma Platnumz kile ambacho anakifanya kwa Uncle Shamte ni kwamba vile ambavyo anajua kabisa kwamba Uncle Shamte ni mtu ambaye anasaidiwa na mamake ambaye ni Mama Dangote. Sasa hapo ndipo ambapo heshima inakuwa inapungua kina mwanaume, na kama unavyojua bana, story nyingi za kusema kwamba Uncle Shamte ni mtu ambaye analelewa na Mama Dangote na kile ambacho anatumia ni pesa za Mama Dangote na nini na nini. Mambo ni mengi sana ambayo wakurungwa mbalimbali huaga wanajaribu kuyazungumza huku na huku kuhusiana na Esma Platnumz sasa kumdharau babake. Hapo ndipo ambapo mbanga zimeanza kuwa nyingi kinoma noma, na video ambayo ilikuwa imesambaa ilikuwa inaonyesha kabisa Esma Platnumz akiwa anamsalimia Uncle Shamte mambo, yani iko kitu kashangaza watu wengi sana, kwa sababu umri wa Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz ni tofauti sana. Esma ana umri mdogo, alafu Uncle Shamte ni mtu mkubwa, hata kama sio baba yake mzazi kabisa, lakini kuna wale watu ambao wakubwa ambao wanatakiwa uwape heshima zao, lakini sio vile ambavyo huwaga anaenenda na anavyoenenda na baba yake. Lakini pia wengine wakasema kwamba hapana, kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba namna ambavyo wanaenenda wanajifanya kama wazungu sana, inawezekana pia hata Uncle Shamte na Esma Platnumz wanaweza katoka katika mahusiano ya kimapenzi. Hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza baada ya kuonekana kabisa watu hao wawili pia wanaweza wakatoka katika mahusiano ya kimapenzi, na hii inaweza ikawa mbaya sana, kwa sababu vile ambavyo video ilikuwa inaonyesha kabisa watu wawili bana ni watu ambao wanajuana kwa namna yao, yani unajua kwamba heshima inakuwa inapungua pale ambapo watu wawili wakianzisha mahusiano ya kimapenzi. Sasa pale ambapo inaonekana kabisa heshima ya Esma Platnumz kwa Uncle Shamte imepungua, Wakurungu wakasema kwamba hapa hawa wawili basi wanaweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na hii inaweza ikawa mbaya sana kwa Mama Dangote pindi ambapo labda akija akagundua, ama inawezekana pia anafahamu hili swala, labda amekaa kimya kinoma noma, si ndiye? Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Kim Media.
Hii ni zaidi ya burudani pia kupitia Kim Media. Asante kwa kusikiliza na kuitazama. Hakikisha umesubscribe kile ambacho nakisikiliza na kutazama kupitia Kim Media ili uweze kuwa kwanza pia kuenjoy na video nyingine nzuri kali ambazo zinakuwa zinafuatia kupitia Kim Media, si ndio? Pale ambapo utakuwa umesubscribe, hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa timu nzima Kim Media ambaye imehakikisha mchongo mzima ukaa sawa, lakini pia shout out to you ambaye unahakikisha always unaingia Kim Media alafu na like na kucomment. Bana, umeitisha kinoma noma kwa kile ambacho unakitazama na kukisikiliza. Ruksa kabisa kulike na kucomment kwa sababu tumekumilikisha kabisa, lakini pia tumekumilikisha zaidi na zaidi kile ambacho unakisikiliza na kutazama pale ambapo tumekumilikisha yote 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 kuwa ya kwako kabisa, pale ambapo unahakikisha kwamba una share kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media, una share kwa shughuli zako, basi hapo ndipo ambapo tumekumilikisha zaidi na zaidi na zaidi. Hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa shughuli zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako ya kibabe, timu yako nzuri kabisa. Shout out to you. Mimi naitwa Otman Rogers Kipaza. Asante kwa timu nzima ya Kim Media na kwaheri kwa sasa.